This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Bwana asifiwe sana. Nataka kuleta sababu kadhaa kwa nini tunasherehekea siku hii ya leo ambayo inajulikana kama Christmas. Ni siku ya kusherehekea Kristo. Krismasi inamaanisha siku ya kusherehekea Kristo. Na nataka tuanze kabisa kwa kusoma Mathayo 1 na mstari wa 20. Na kabla sijasoma, nataka kusema statement hii ya kwamba ni vizuri kuunderstand sababu moja kubwa ya kushangilia na kusherehekea siku ya leo ni kusherehekea makusudi ya Mungu ambayo yalidhihirika wakati kama huu tunaosherehekea. Ya pili, nataka kusema ya kwamba ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna umuhimu mkubwa kila mmoja wetu kuelewa mambo ambayo ni ya kiungu ama ahadi ambazo ni za Mungu kuhusu Kristo Yesu kama Mwokozi wetu. Kama kuna kitu ambacho kila Mkristo anatakikana kuwa ameelewa ni hiyo makusudi ya Mungu na kumtuma Yesu Kristo. Pia ni muhimu sana kwa kila Mkristo kuelewa faida kubwa ambayo tuliipokea kwa Mungu kutupea mwanaye wa pekee. Na hiyo inatosha, hata kama tunapitia shida gani, hiyo inatosha heshima za Mungu, hiyo inatosha kushukuru Mungu, hiyo inatosha kutosheleka na kujua kwamba Mungu anatupenda. Bwana asifiwe sana. Nani ambaye anaweza toa mtoto wake afe kwa sababu ya marafiki zake? Ndio Biblia inasema ni ngumu sana, lakini Mungu alitutolea mwanaye wa pekee. Ndio nimesema hiyo ni heshima kubwa sana. Hata kama kuna mambo mengine tunafikiria Mungu hajatutendea, hilo peke yake linatutosha. Kama unaniamini sema amen. Kama unaelewa sema amen. Hilo linatutosha wandugu na wadada. Bwana asifiwe sana. Mathayo 1 mstari wa 20 inasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa manabii akisema, tazama, bikira atamchukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Praise the name of the Lord. Amen. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako takatifu, nakushukuru kwa sababu ya ufunuo wa neno lako, nakushukuru kwa sababu umetufikisha masaa haya na siku hii ya leo, ili tuweze Bwana kufunzwa na wewe umuhimu wa siku hii ya leo na umuhimu wa wewe kututumia mwanao wa pekee Yesu Kristo. Asante Bwana mtakatifu, wewe uishie milele. Amen. Kama sijaanza kuleta point zile ambazo niko nazo, Pia ningetaka kutanguliza ya kwamba kila mtu ni mzuri, Mkristo ni mzuri kujua ya kwamba faida kubwa ya Mungu kumtuma Yesu Kristo ilikuwa ni yetu sisi, especially sisi Gentiles, watu ambao walikuwa wametupwa nje, watu ambao hawakuwa nasikika, watu ambao hawangekubaliwa na sheria ya Mungu kuja mbele za Mungu. Sisi ndio the greatest beneficiary wa kufa kwa, I mean, wa kuja kwa Yesu na kufa kwake. Sisi ndio greatest beneficiary wa baraka hizi za Mungu kwa wanadamu. Na ndiposa unaona ya kwamba katika ulimwengu sisi Gentiles ndio ambao tunasherehekea siku hii sana, hata kushinda wale ambao ni watu wana wa covenant. Kifo cha Yesu Kristo namba moja, I mean kuzaliwa kwa Yesu Kristo rather, namba moja inaonyeshana uaminifu wa Mungu katika ahadi zake. Amen. Kutoka pale shamba la Edeni siku ya kwanza mwanadamu alipokosea, katika Genesis 3 mstari wa 14, nitawapea a lot of references kwa haya mambo ambayo ninazungumza because I believe ni mambo very important. Ninaanza Genesis 3 mstari wa 14, mahali ambapo Mungu alimwambia ule nyoka aliyemkosesha mwanamke ya kwamba kwa sababu umeyafanya hayo, wewe umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui, hapo ndipo nataka unote. Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uso wako na uso wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Bwana asifiwe sana. Hapa ni mahali ambapo Adam na Eve walipokosea, ama Eve alipokosea, na Mungu aliposhuka akanena yale alinena kwa Adam, akanena yale alinena kwa Eve ama kwa Hawa, na sasa akanena kwa Shetani. Katika scripture hii tunaona mambo kadhaa. Moja ni ya kwamba hata kama mwanadamu alikosa, Mungu mwenyewe aliandaa ukombozi wa mwanadamu kwa kutoa ahadi yake kwa huyo shetani ya kwamba huyu mwanamke umempotosha, atakuwa na uzao ambao utaponda kichwa chako. Na kwa hivyo Yesu alikuja ama alitumwa na Mungu atimize ahadi hiyo. Ili nitakuonyesha ninapoendelea, lakini wacha niseme hapa ya kwamba ili sisi watu wa mataifa na watu wote wa ulimwengu tuweze kupokea neema ya Mungu ya kushinda shetani. Kama ni watu wa kanisa yangu wangesema a good amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hata kama si wa kanisa yangu sema tu amen. Either huko hapa ama huko nyumbani. Usikie kitu kimekuingia vizuri sema tu amen. Vile nimesema, wacha nirudie in another language ya kwamba katika scripture hiyo tunaona uaminifu wa Mungu katika ahadi yake. Na ahadi ya kwanza aliyotoa ni ya kwamba uzao wa huyu mwanamke ambaye wewe nyoka umemkosesha, uzao wake ndio utakao kuponda kichwa. Sisi tunashangilia kuzaliwa kwa Yesu sababu ilikuwa ni utimilifu wa ahadi ya Mungu ili sisi tuweze kuwa washindi wa kumshinda shetani. Na hata kama hakuna jambo lingine, hilo linaweza kutufikisha mbinguni, ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Na tulipokea ushindi huo wa ndugu na wadada, sababu ni ahadi ya Mungu. Mungu alikuwa anatimiza ahadi yake, na sababu Mungu ni mwaminifu, yeye ulinda ahadi yake ama ahadi zake, yeye ulinda agano lake. Akamwambia Daudi, ninaapa na utakatifu wangu. Mungu ulinda ahadi zake na utakatifu wake, sababu yeye ni mtakatifu. Haleluya. Na kile anachosema kwa sababu ya utakatifu wake lazima kitimie. Kwa hivyo kama alimwahidi shetani ya kwamba sisi Tutakuwa na uwezo wa kumshinda shetani na kumponda shetani. Ninaamini kwa sababu ya uaminifu wa Mungu na utakatifu wa Mungu. Haleluya. Sisi ni washindi mbele za Bwana. Na sisi tunashangilia siku hii kwa sababu Mungu ni mwaminifu na kile alichoahidi yeye hutimiza. Basi akatutumia mwanawe wa pekee ili ya kwamba tuweze kupokea ushindi huo. Bwana asifiwe sana. Point ya pili, tunasherehekea siku hii kwa sababu ya uaminifu wa Mungu wa kutimiza unabii wake. Katika Isaya 9 na mstari wa 6, alafu hiyo nitashikanisha na ile nimesoma kwa Genesis. Isaya 9 na mstari wa 6 inasema ya kwamba maana kwa ajili yetu, underline hiyo, kwa ajili yetu sisi. Haleluya. Yesu alikuja kwa ajili yetu. Yesu alikuja kwa ajili. Tunashangilia sababu Mungu alituletea mwanaye wa pekee. Sababu ya Yesu kuzaliwa is for our own benefit. Kama ni Mungu hakuwa na haja ya Yesu akuja katika hii dunia, lakini kwa sababu ya vile alitupenda sisi akatuletea, akatuachilia mwanaye wa pekee kama kipawa. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Bwana asifiwe sana. Haya ni maneno ya unabii wa mtumishi wa Mungu anaitwa Isaya, ambaye aliyanena miaka mingi iliyotangulia. Na mstari wa hii mistari turudi hapo mbele, alafu nitasoma wa 7. Hapa kile tunaona ni ya kwamba Mungu alitabiri kuja kwa Yesu Kristo, na kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu, yeye mwenyewe ndio ambaye alitimiza ahadi yake. Na kile tunachoona, tunaona sasa kwa ukubwa maana kubwa ya Yesu kuzaliwa hapa duniani. Mungu aliahidi atatupea sisi mwanawe, na huyu mwanawe hatamleta hivyo, atamleta akiwa na mamlaka. Atakuja akiwa mamlaka, the government shall be upon his shoulder, na jina lake ataitwa Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Majina yake unaona yamebeba ukuu wake na yamebeba makusudi ya Mungu. Haleluya. Majina ya Yesu huwa yamebeba makusudi ya Mungu, huwa yanatuonyesha upendo wa Mungu, huwa yanatuonyesha vile Mungu ambavyo amekusudia kututendea, na huwa yanatuonyesha baraka za Mungu juu ya maisha yetu. Haleluya. Mstari wa 7 inasema ya kwamba mamlaka ya enzi yake yatakuzwa daima na kutakuwa na amani isiyo na mwisho katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuidhibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Kile tunaona ya kwamba katika moyo wa Mungu kuna nguvu ambazo huweza kutushughulikia sisi ili tuweze kupokea hayo Mungu ameyazungumza. Nayo Biblia hapo mstari wa 7 inasema wivu wa Mungu, unaoita wivu wa Mungu. Nataka kutumia hilo badala ya Kiingereza. Kiingereza inasema zeal, lakini nataka kusema wivu wa Mungu ndio iwe na maana kwetu sisi tunaelewa Kiswahili, ya kwamba Mungu alikuwa so jealous kutuhusu sisi ili tuwe vile yeye anataka, Ili tupokee kile ambacho anataka tupokee, ili aturejeze mahali ambapo alikusudia tuwe katika creation. Na kwa hivyo Mungu alifanya bidii yote yeye mwenyewe ili mtu mmoja asije akakosa hiyo neema. Leo nataka kusema, ndugu na wadada, hii si kazi sisi tunafanyia. Hatuwezi kujipendekeza, hatuwezi kujipeleka mbele. Hapana, sababu imeanza na Mungu mwenyewe. Ni Mungu anapenda kabla si tupende. Ni Mungu anapenda wewe ubenefit na kuja kwa Yesu. Ni Mungu alipenda ya kwamba ubarikiwe na kuja kwa Yesu. Ni Mungu alipenda, haleluya, ya kwamba uweze kuponywa magonjwa yako. Ni Mungu alipenda ya kwamba uwe na kutamalaki katika dunia hii, sababu Yesu alitumwa na mamlaka ya kibingu. Ni Mungu alipenda, haleluya. Na hata leo Mungu anapenda. Leo nataka kukuambia kwamba si mapenzi ya Mungu uwe umefinyilika, si mapenzi ya Mungu mambo yako yakose kwenda vizuri. Mapenzi ya Mungu ni uweze kutamalaki katika maeneo yote. Na pia kile ambacho nasema ni ya kwamba Mungu anafanya bidii, the zeal of God, anafanya bidii ili aone ya kwamba imetimilika. Ndani ya moyo wa Mungu ana wivu juu yako, ana wivu juu yangu. Haleluya. Ana wivu juu yangu, ana wivu juu yako, anataka mambo yako yawe vile yeye mwenyewe amependa. Tunasherehekea kwa sababu Mungu ni mwaminifu katika makusudi ya moyo wake. Hayo makusudi ya moyo wake aliyosema atafanya ndio nimeita unabii. Sababu ni kutabiri, alitabiri itakuwa yeye mwenyewe. Na sababu ya uaminifu wake na haki yake, that is his faithfulness, hiyo ndio ambayo ina propel mambo haya yote aliyotuahidia na ina secure, kama alivyoambia Daudi, naapa na uaminifu wangu, naapa na utakatifu wangu. Wandugu na wadada, sisi ni watu wako anchored na utakatifu wa Mungu. Hakuna kitu kinaweza fanya kazi nje ya utakatifu wa Mungu. Naye Mungu amejiapa kwa utakatifu wake. Hiyo ni kusema hakuna kitu akitatimia kile Mungu alipenda. Nataka kuletea habari njema. Kuna mambo mengi haujui juu ya huyu Mungu. Kuna makusudi ya Mungu mengi haujui juu ya huyo Mungu. Na leo ninaomba katika jina la Yesu, hata yale hauyajui yawe yako katika jina la Yesu. Yawe manifested in your life. Yawe manifested in our life. Yawe manifested in my life. In the mighty name of Jesus. Kuna mambo mengi, utajiri mkubwa hatujui ni kwa nini Mungu uruhusu tupitie mambo fulani ili atimize mambo haya mengine. Nataka kukuambia makusudi ya Mungu na moyo wako hauwezi kuyajua yote. Biblia inasema tunayajua kinusunusu. Lakini sababu ni yako. Sababu Mungu aliapa na uaminifu wake, sababu ni yako, lazima yatatimia. Hata yale haujaomba katika maisha yako lazima yatatimia. Unajua tu kile umeomba, lakini hata kile haujaomba na kiko katika moyo wa Mungu, inua mkono wako na sema kiwe chako. Nimesema hata kile haujaomba na kiwe katika moyo wa Mungu juu ya maisha yako na kiwe chako in the name of Jesus. Na upokee zaidi ya maombi yako, na utendewe zaidi ya kile unachotamani, na utendewe zaidi, sababu Bwana amejifunga na uaminifu wake. Akasema, nimeapa na haki yangu, nimeapa na utakatifu wangu. Na kwa sababu ya utakatifu wa Mungu uweze kupokea in Jesus name. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I believe ya kwamba kuna watu ambao wamekuja maombi. Kuna watu ambao wamekuja kukaa tu mbele za Mungu. Kuna watu ambao mioyo yao inaumia sababu wengine wanafurahia na sasa wao wanapitia mambo magumu. Nataka kuwaambia sisi wote Mungu amejicommit na utakatifu wake kusaidia kila mtu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa nini tunasherehekea? Ni kwa sababu Mungu mwenyewe alitaka kukomboa mwanadamu. Ni yeye mwenyewe alitaka kukomboa mwanadamu.
kutoka katika dhambi. Tunasherehekea sababu ya kujua hatukumwomba Mungu atusamehee, hatukuomba Mungu atume Yesu Kristo, lakini kama Biblia inavyosema katika Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, na ulimwengu ni sisi, mimi na wewe, akamtoa mwanawe wa pekee. Praise the name of the Lord. Warumi 5 mstari wa 19 inasema, as by one man's disobedience many were made sinners, so by the obedience of one shall many be made righteous. Hallelujah. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja, huyo ni Adam, watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kadhalika kwa kutii kwake mmoja, watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Nani huyo alitii? Ni Yesu. Tunasherehekea kwa sababu Yesu wetu aliweza kutuletea reconciliation kati yetu na Mungu. Hallelujah. Tunasherehekea kwa sababu Yesu wetu alikubali kuwa wa kutupatanisha na Mungu. Tunasherehekea kwa sababu Yesu wetu kwa kupenda kwake alitii Mungu. Alitii Mungu. Kama vile dhambi ilikuja kwa mtu mmoja, pia kwa kutii kwa Yesu Kristo dhambi ikaondolewa. Tunasherehekea sababu tunajua hakuna kuhukumiwa kwa mimi niliye katika Kristo Yesu. Hakuna kuhukumiwa kwa wewe uliye katika Kristo Yesu. Kazi ya wokovu si kazi yetu. Kazi ya wokovu ni mapenzi ya Mungu. Na yule ambaye alitii kuja kutuokoa ni Yesu. Warumi hiyo 5 mstari wa 20, mstari wa 20 inasema, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Moreover, the law entered that the offense might abound, but where sin abounded, grace did more abound. Mstari wa 21, mstari wa 21, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna utajiri mkubwa sana ya kwamba Yesu lazima angezaliwa na azaliwe katika dhambi, ili katika dhambi atuokoe. Hangetuokoa akiwa mbinguni. Yesu ni lazima angekuja ili aingie katika dunia ya dhambi na aingie katikati ya wanadamu wenye dhambi, kama vile shetani alivyokuja dunia akaingiza dhambi kwa Adam na Eve, ili sisi wote tuhesabiwe wenye dhambi. Naye Mungu akaona kuna stahili Yesu akuje. Biblia inasema ya kwamba mbinguni kukawa na mkutano, kukaulizwa nani atakayeenda kuwakomboa wanadamu? Ni Yesu tu. Akasema mimi nitaenda. Na kwa sababu yake ya kutii kuja, basi haki ya Mungu ikawa portion yetu. Kwa sababu yake ya kutii huyu Yesu, basi neema ya Mungu ikaanza kufanya kazi. The grace ya Mungu ikaanza kufanya kazi. Sababu katika Warumi Biblia inasema tumeokolewa kwa neema. Kwa sababu neema inamaanisha kibali cha Mungu, favor ya Mungu. Si kwa kazi yetu, si kwa bidii yetu ndiposa tukaokoka, ni kazi ya Mungu. Sisi ni kwa neema tumeokoka. Kama Yesu angekuja, hiyo neema tungeipata. Neema ni unmerited favor, ni kibali ambacho hatukustahili. Yesu alipozaliwa hapa duniani, ilimpasa Yesu azaliwe hapa duniani ili neema ya Mungu Kibali cha Mungu ambacho hatukustahili. Namba moja, cha kupokea utakatifu wa Mungu. Namba mbili, kuingia mbinguni. Namba tatu, kuishi pamoja na Mungu milele. Sisi tukiwa watu wenye dhambi tukapokea ruhusa ya kuitwa watoto wa Mungu kwa sababu ya neema tuliyoipokea ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hiyo mstari wa 21, hii dhambi ina limit ya kutawala, inatawala up to death. Hallelujah. Lakini mimi nataka kusema hivi ya kwamba haki ya Mungu inatawala milele, na tulipokea hiyo haki juu ya dhambi tulizokuwa nazo, lakini kwa Yesu kuja tukawa warithi wa haki ya Mungu. Praise the name of the Lord, ambayo ilitufungulia mlango wa kuishi milele. Wandugu, tunasherehekea jambo kubwa sana ambalo lilifanya mbinguni isimame for a time. Tunasherehekea jambo ambalo, ndugu na wadada, Mungu liliingia katika moyo wa Mungu wakati dhambi iliingia through Adam na Eve. Ahadi ya kwanza ya Mungu ya ukombozi ndio hiyo nilisoma katika Genesis. Ahadi ya Mungu ya kwanza ya ukombozi ni hiyo ambayo alinena siku hiyo, wakati ambapo dhambi zilionekana kama zitatawala, neema ikawa juu yetu. Hata kama tulionekana kama tuko ndani ya dhambi, hata kama tulionekana kama tumefukuzwa Eden, shamba la Eden, lakini neema ilituwezesha kuishi nje ya Eden tukiwa bado tunapendwa na Mungu. Na huo upendo wa Mungu ndio ulimfanya afike climax, akuje yeye mwenyewe, kama vile tulisoma katika kitabu cha Isaya, anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Wandugu na wadada, tunasherehekea moyo wa Mungu wa upendo. Tunasherehekea moyo wa Mungu wa neema, the heart of God of grace. Tunasherehekea sio tu kuzaliwa kwa mtoto, hapana, tunasherehekea ukuu wa Mungu na upendo wa Mungu mkuu ambao ndugu na wadada tuliupokea wakati hatukustahili. Lazima ujue Krismasi sio kula tu na kunywa. Na ninashukuru wandugu na wadada wote ambao wako hapa Mizpah kukaa mbele za Bwana kumshukuru. Ambao wako hapa, watu ambao wako hapa Mizpah wame forsake raha zile watu wengine wanapokea, ili ya kwamba waonyeshe na mioyo yao pamoja na miili yao ya kwamba wanaheshimu kazi ambayo Mungu aliitenda kupitia Yesu Kristo. Hiyo inafuata point nyingine ambayo nataka kuleta, ya kwamba tunasherehekea kwa sababu Mungu alitaka kutufunulia sisi moyo wake wa upendo, moyo wake wa unyenyekevu. Tunasherehekea, nirudie tena, kwa sababu tumejua ya kwamba Yesu alikuja ili Mungu atupe roho ya ufunuo ya kujua moyo wake wa unyenyekevu na moyo wake wa upendo. Na sana tunazoongea mambo ya upendo, lakini hatuongeagi kuhusu unyenyekevu, humility. Na hii tunaiona wandugu na wadada, ya kwamba Mungu muumba wa mbingu na nchi, mtakatifu, anaweza kuja solo, akuje akae ndani ya wanadamu ama akae na wanadamu. I'm praying for you. Mungu akupe ufunuo wa pointi hizi, especially hii. Hallelujah. Wandugu na wadada, ya kwamba Mungu mkuu anaweza kuja atoke mbinguni kama vile aliahidi kupitia Isaya, mwana atazaliwa katikati yenu na ufalme wa Mungu utakuwa juu ya mabega yake. Mungu mtakatifu akubali kunyenyekea Azaliwe kiwanadamu na akae kiwanadamu na akufe kiwanadamu ili atuokoe. Ndio nilisema nikianza, hata kama hakuna kitu kingine kizuri, hiyo inaweza kutufikisha mbinguni. Kujua tu hiyo siri, kujua tu hiyo siri na kuelewa jambo hili ya kwamba wandugu na wadada, hatusherehekei tu Krismasi kula na kunywa, tunasherehekea mambo mazito. Tunakumbuka vile Mungu alinyenyekea, akanyenyekea, akatoka kwenye ukuu wake, akakuja hapa duniani. Na hii statement mimi nasema mara ya tatu, hiyo ni kusema ni ya maana sana. Akanyenyekea, akakuja hapa duniani kwetu sisi wakosaji, watu waliotupwa nje. Haleluya. Akakaa nasi na zaidi ya yote akatufia ili sisi tupate uzima wa milele. Tunasherehekea sababu tunajua, ama sorry, sababu tunasikia tuko indebted, tuna deni mbele za Mungu ya kurudisha heshima zetu, na hakuna, it's too expensive. I don't know what we can give to God. I don't know nini tunaweza kupeana kwa Mungu ili wandugu na wadada, Mungu aone kunyenyekea kwetu in comparison na kunyenyekea kwake. Lakini in a simple way, tumekaa chini leo, tuko hapa kumwambia Mungu ni asanti. Tuko hapa ku demonstrate asanti zetu. Tuko hapa hata kama hakuna kitu kingine angetufanyia from where we are today, hiyo itatufikisha mbinguni. This fact can take us to heaven. Hallelujah. Mungu anapoona mioyo yetu inapovunjika, inapopeana heshima kwa kitendo hicho, ninaangalia na macho yangu ya kiroho, Mungu huona namna gani anapoona watu wakati kama huu hawajali kuhusu kipawa cha Yesu Kristo. Wanatumia masaa haya kutenda dhambi, wanatumia masaa haya kujiridhisha ubinafsi wao. They are empty. It's as if they are the ones walikufa msalabani, si Yesu. People wanaweka maanani their religious ratios za Krismasi na mambo ya mtaratara ya Krismasi bila kuweka maanani, wa ndugu na wadada, kuweza kuelewa moyo wa Mungu vile ulivyonyenyekea, vile ulivyonyenyekea na akakubali kuja kukaa pamoja nasi. Lakini mimi na wewe tunasherehekea sababu we know how weighty it was upon God. Ulikuwa ni mzigo mzito wa Mungu kunyenyekea kama mwanadamu. Hallelujah. Na alifanya hivyo kwa sababu gani? Ili wewe na mimi tuweze kupatikana mbele zake. Na hiyo ni jambo la maana sana. Mimi limeniburudisha sana. Na wacha niseme ya kwamba hata saa hii sina mambo mengi, hata sina mambo ninaomba. I can't remember kama nina request mbele za Mungu. I think I don't have a request. I don't have a request. Sina ombi ninaleta mbele ya Mungu this Christmas. Sina ombi ninaleta. Hallelujah. Sababu yale alitutendea yanatutosha. Hallelujah. Alikuja kutushughulikia. Akakuja kutufia msalabani. Akakuja kutufungulia milango. Hallelujah. Nini ingine ambacho tunahitaji isipokuwa ni kumshukuru? Point ingine ni ya kwamba Yesu lazima angezaliwa ili aweze kutuondolea lawama la dhambi, kwa kuwa yeye alikuwa ni dhabihu la Mungu lililo kamilifu. Ni vizuri kuelewa, Mungu hakuruhusu mbuzi za kawaida na kondoo za kawaida na ng'ombe za kawaida ziwe zikitolewa kafara mbele zake zimalize dhambi milele. Lakini pia kama Biblia inasema katika Waebrania, hazikukuwa na uwezo wa kuleta msamaha, Hazikukuwa na uwezo. Dhabihu zote Mungu alizoambia Musa hazikukuwa na uwezo wa kukamilisha mwanadamu mbele za Mungu. Hazikukuwa na uwezo wa kukamilisha mwanadamu. Kwa hivyo miaka yote Mungu alikuwa amepungukiwa na kitu fulani. Kuna kitu alitaka kukamilisha kwa mwanadamu. Kuna kitu kilikuwa kinakosa kati ya uhusiano wake na mwanadamu. Haijalishi walichinja ng'ombe ngapi, haijalishi damu ya kondoo ilimwagwa inatoshaje. Hakuna hata moja, wa ndugu na wadada, ambayo ingeweza kuridhisha moyo wa Mungu. Haleluya. Hakuna iliweza kuridhisha moyo wa Mungu. Ndiposa Biblia inasema katika Waebrania 10 na mstari wa 8, above all when he said sacrifice and offering and burnt offering and offering for sin, that would not neither had his pleasure therein in which are offered by the law. Hata kama yeye ndio alisema kwa Musa, toageni hii, lakini hakufurahia, he didn't have pleasure in it, haikumpendeza. I need you to understand the heart of God. I need you to understand the mind of God. Hallelujah. Ya kwamba dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na zote hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, lakini zilitolewa kulingana na vile Torati ilisema. Na ni Mungu alipeana hiyo Torati. Ni Mungu alisema toageni hivi, toageni hii. Lakini Mungu mwenyewe hakuridhika, sababu kitendo hicho hakikuweza kumridhisha moyo wake, hakikufanya vile yeye alitaka until alipomtuma mwanawe Yesu Kristo. Asante kwa hiyo amen 2 3. Hallelujah. Mstari wa 9 hapo Ibrania 10 tunasoma, inasema ya kwamba ndipo aliposema, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Now Yesu alikuja kutenda yale Mungu alitaka. Nini Mungu alitaka? Kupatanisha mwanadamu na nafsi yake. Nini Mungu alitaka? Mwanadamu arejezwe katika makusudi ya Mungu. Mungu alitaka nini? Uhusiano wake na mwanadamu. Haleluya, uishi milele. Sadaka zote hazingeweza, lakini wakati Yesu alitii akakuja katika dunia, haleluya, akaondoa lile kusudi la kwanza la kuchinja kondoo na mbuzi, akasimamisha lile la milele. Tunasherehekea Yesu kwa sababu yeye peke yake ndiyo aliweza kuridhisha moyo wa Mungu. Yeye mwenyewe ndiyo ambaye aliweza kuridhisha makusudi ya Mungu. Hapo nasoma katika Waebrania 10 mstari wa 10, inasema ya kwamba katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. By the which will we are sanctified. By the which the will of God, by the will of God we are sanctified. That was what God was willing, to see us sanctified. And Jesus alizaliwa ili awe dhabihu la kukubalika na Mungu. Yesu alizaliwa ili afanyike dhabihu mbele za Bwana, dhabihu ambalo linakubalika. Hallelujah. Tunasherehekea point nyingine, tunasherehekea sababu Yesu alikubali sio tu kuwa dhabihu, bali kuwa mpatanishi wetu na Mungu. Zile sacrifice zilitolewa hazingetupatanisha, lakini ni yeye tu. Hallelujah. Waibrania 8 mstari wa 6, by now had he obtained a more excellent ministry, by how much also he is the mediator of a better covenant, which was established upon better promises. For if that first covenant had been faultless, then should no place have been sought for the second. Kile ambacho nasema hapa, kwa huduma hii ya Yesu kuja, wandugu na wadada, akafanyika mpatanishi. Tunasherehekea sababu Yesu wetu ndiye mpatanishi wetu. Haleluya. Tunasherehekea especially sisi Gentiles, sisi ambao si Wayahudi, kwa sababu kwa kuja kwa Yesu Kristo tukashirikishwa, haleluya, katika agano la Mungu alilomwambilia Ibrahimu. Wagalatia 3 mstari wa 14. Wagalatia 3 na mstari wa 14. Biblia inasema ya kwamba ili kwamba baraka ya Abraham iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ati ya kwamba kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo Mungu akatushirikisha katika agano lake na Ibrahimu. Pia tukaweza kupokea Roho wa Mungu kuwa anaishi ndani yetu. Mungu akajenga makao ndani yetu, wa ndugu na wadada, ili sisi ambao tulio wa imani tubarikiwe pamoja na Ibrahimu, mstari wa 9. Ili sisi ambao tuna imani ndani ya Yesu Kristo tuwe tukibarikiwa pamoja na Ibrahimu. Amen. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba Sunday school, Abraham blessing are mine. Abraham blessing are mine. We used to repeat that very good chorus, ya kwamba baraka za Ibrahimu zimekuwa zangu. Nataka kukuambia kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni kwa faida yako wewe. Haleluya. Tunasherehekea kwa sababu kupitia Yesu Kristo tumefanyika wana wa Mungu, na ya pili tumefanyika warithi wa baraka za Ibrahimu. Haleluya. Na pia Mungu amepata makao ndani yetu. Na kama Mungu anakaa ndani yetu, wa ndugu na wadada, basi sisi tumepata kibali mbele za Mungu. Basi sisi chochote tutakachoomba katika jina la Yesu tutapewa sababu ya kibali hicho. Kwa hivyo tunasherehekea, wandugu na wadada, kwa sababu I say 2 or 3 points then I'll finish. Sisi tumefanyika mmoja pamoja na Kristo Yesu, na basi tumefanyika mmoja pamoja na Mungu. Those are facts you need to understand. Kwa kuzaliwa Yesu Kristo katika hii dunia, wandugu na wadada, tukarejezwa kwa Mungu, tukawa sisi na Mungu ni kitu kimoja. Na kupitia Roho wa Mungu tunaweza kuaccess katika maombi yetu, tunaweza kuingia kwenye kiti cha enzi na tuweze kuzungumza na Mungu. Haleluya. Kwa maombi tunaweza ingia mbele za Mungu na kuzungumza na Mungu. Tunaweza kwenda mbele za Mungu na tukubalike, wandugu na wadada. Na ndiposa tuko hapa katika mlima huu wa maombi tukijua ya kwamba hatukuji kubeg Mungu atusikie, sababu yeye alitushughulikia kwanza na ametuondolea mashtaka ya shetani. Kama vile nilisoma kitabu cha Genesis, hivyo hivyo ndivyo Biblia inavyosema katika Warumi 8, ya kwamba hakuna kuhukumiwa, mstari wa kwanza, kwa sisi tulio katika Kristo Yesu, sisi ambao tutembei na mwili, tunatembea katika Roho. Kwa sababu Mstari wa pili, sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Yesu Kristo. Yeye ndio alilete sheria ya roho ya uzima. Shetani alilete sheria ya kifo, lakini Yesu akatuletea sheria ingine mpya, inaitwa sheria ya uzima. Haleluya! Hiyo ndio ambayo imeniwacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Shetani alilete dhambi na mauti, ama alilete dhambi ambayo mshahara wa dhambi ni kifo, na Yesu, haleluya, akaleta sheria ingine mpya ya uzima. Mstari wa tatu, wonderful. Naomba Kiswahili, nione Kiswahili kama itasema kama Kiingereza. Maana yake yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Wonderful scripture. Solves all the problem. Tunasherehekea sababu, wandugu na wadada, huyu Yesu alipozaliwa alileta sheria ingine ya uzima wa milele. Alipozaliwa katika mwili huu, kile ambacho mwili haungeweza kushinda, mauti hayangeweza kushindwa na mwili wangu, Yesu mwenyewe akanipea uzima. Yale ambayo mwili huu haungeweza kutimiza katika sheria, Yesu akanitimizia, mimi nikawa mrithi. Tunasherehekea wandugu na wadada, sababu huyu Yesu ambaye alizaliwa, kwa kuzaliwa kwake tuliweza kupokea favor ya Mungu ambayo ilitutoa katika hukumu ikatuingiza katika uzima wa milele. Leo inua mikono yako katika jina la Yesu. Kama unaweza kusimama, simama katika jina la Yesu. Najua nimesema mambo mengi, kwa nini tunasherehekea leo. Nasikia moyo wangu unabubujika kwa furaha kwa sababu ya kujua ni kwa sababu ya Yesu kuja tukapata neema, grace ya Bwana ambayo inatukubalisha wandugu na wadada tuitane mbinguni. Biblia inasema chochote mtakachoomba katika jina langu nitawapea. Wandugu na wadada, ndiposa tunafurahia sababu tunasikiwa na Mungu. Tunafurahia sababu tunaonekana mbele ya kiti cha enzi. Hata saa hii, real time, right now, wherever you are, unaonekana mbele za Bwana. Chochote utakachoomba kinapokelewa mbinguni sababu ya hiyo neema ya Yesu Kristo. Kwa sababu ya hiyo neema ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kwa sababu ya hiyo neema ya Yesu Kristo unaweza omba na upewe, sababu wewe ni mtoto wa Bwana, ni mtoto wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba sisi wakati tulipomwamini Yesu Kristo tukafanyika watoto wa Mungu. Yesu mwenyewe akaja kutufungulia mlango ya kwamba tuwe tukifanyika watoto wa Mungu. Kila mmoja, once more time, just thank God. Ninajua nimeongea mambo karibu 10 na kitu. Anza kushukuru Bwana, hauwezi kosa mawili matatu. Kama unaweza fungua hata Biblia yako, amini kitabu chako pale ulikuwa unaandika, anza kuona mambo hayo. Kwa sababu gani tuna celebrate? Anza kumshukuru Bwana kwa sababu ya mambo makubwa ambayo ametutendea. Anza kushukuru Bwana kwa sababu ya mkono wake wenye nguvu. In the mighty name of Jesus. Tuko hapa Mizpah kushukuru Bwana kwa kazi kubwa aliyotutendea kwa kututumia Yesu Kristo. Tuko hapa Mizpah kwa kusherehekea, kwa kusherehekea, kwa kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, sababu tunajua kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulitufungulia mlango wa neema, kulitufungulia mlango wa neema. Oh, ulitufungulia mlango wa neema, hata mlango wa neema wa kusamehewa dhambi zetu. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulifungua mlango ya kwamba chochote mimi siwezi kutenda na singeweza kutenda, Yesu mwenyewe akanitendea, akanilipia hiyo gharama. Leo katika jina la Yesu nashukuru Bwana, nashukuru Bwana, nashukuru Bwana, nashukuru Bwana, nashukuru Bwana kwa uaminifu wake. Wacha tushukuru Bwana kwa uaminifu wake katika ahadi yake. Tushukuru Bwana kwa uaminifu wake katika ahadi yake. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh, katika jina la Yesu tunapoinua Bwana, tunapomtukuza Bwana katika jina la Yesu, tunajua ni kwa nini. Ni kwa sababu ya uaminifu wake. Kila neno aliloahidi yeye amelisimamia na haki yake, na amelisimamia na utakatifu wake. Amelisimamia na haki yake, amelisimamia na utakatifu wake.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu kama mkombozi, kama mkombozi, kama mkombozi wetu, kama mkombozi wetu, kama mkombozi wetu. Yakarapo saraba. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante kwa wokovu. Asante kwa ukombozi. Asante kwa ukombozi. Rapakarabo shatalaba sekarabo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wacha tumuinue Bwana. Yeye ni mkombozi. Yeye ni mkombozi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wandugu na wadada, Yesu alikuja to demonstrate character ya Mungu ya humility, character ya Mungu ya kutupenda. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee, akanyenyekea aje hapa duniani kwa sababu yangu na kwa sababu yako. Inua mikono yako na kumshukuru Bwana kwa sababu ya humility hiyo, kwa sababu ya kunyenyekea, kwa kukubali, kwa kukubali, kwa kukubali kupenda ulimwengu hata tukiwa wenye dhambi. Rapaka raba ripiribi shatalaba ripiribi. I give you praise, I give you honor in the name of Jesus. Leo katika jina la Yesu, kama ulikuja na mahitaji hapa Mizpah, ujue Yesu alitimiza yote, alitimiza yote. Alikuja kwa sababu ya msaada wako. Nataka kusema ya kwamba ndiposa unapokea chochote unachoomba katika jina la Yesu. Chochote unaomba katika jina la Yesu. Chochote unaomba katika jina la Yesu. Sababu leo tunaye Yesu mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea, akituombea. Lazima Yesu angezaliwa ili aende akae mkononi mwa Mungu atuombee. Lazima Yesu angezaliwa hapa duniani ili attain assignment, aweze kupokea assignment ya kutuombea. Biblia inasema kitabu cha Warumi, yuko mkononi mwa Mungu Baba mahali anatuombea usiku na mchana. Rapakarabo. Wacha tumuinue Bwana, anatuombea, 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 anatuombea. Asante Bwana kwa maombi yako. Asante Yesu kwa maombi yako. Asante Yesu kwa maombi yako unayotuombea usiku na mchana. Even when we are not aware, you are praying for us. Tunaamini neno lako, tunaamini neno lako, tunaamini neno lako, tunaamini neno lako. Unatuombea hata leo. Mahitaji ya kila mmoja unayajua, hata yale hajataja unayajua. For that's your assignment. That was your assignment right from the beginning, to come and help us, to come and pick up our burden, kuchukua mizigo yetu. That's why you are born, to pick up our burden. Oh, asante Bwana, sababu unatubebea mizigo. We give you praise, we give you honor, Lord. Rapakarabo shatalaba selebe. Yes.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.